Jambo baba, unaitwa nani?
Jambo, naitwa Manase Kayege,
Manase Kayege, ni mkaaji wa wapi?
kaji wa Quartier Kakombe, Avenue Kasavubu.
Okay, tunaona huko mbele ya matete hapa. Je, ndo kazi yako hii ya kuuza matete?
Ndiyo, ndo kazi yangu.
Na nitokea wakati gani ulianza kazi hii ya matete?
Kazi hii ya matete niko na miaka 6.
Miaka 6. Na ni nini ambayo ilikutumia mpaka wewe uweze kuingia katika kazi hii ya kuchuruza matete?
Kukosa namna, kukosa mwaye, sina mutai, kabidi nichuuze matete.
Na tokea ulipoanza labda ni faida gani kubwa ambayo umeshaipata katika kazi hii ya matete?
Faida ninao ni ile kupata tu chakula watoto.
Okay. Wewe ni baba wa familia, watoto wangapi?
Watoto 12.
Je, kazi hii ya matete pia inakusaidia kuwasomesha?
Nikipata evolution itaweza nisaidia.
Na ni wapi ambako unarangulia matete?
Matete hii inarangulia kule Mwaba, Mwaba Kiliba kule.
Mwaba. Okay. Na katika kazi yako hii ya matete, ni matatizo gani ambayo mara kwa mara unakuwa ukikumbana nayo?
Matatizo mara kwa mara hapa Mutere sina matatizo yoyote, lakini huko labda bale wenzetu ba force negative.
Okay. Wakati fulani wanawakamata?
Huko sawa wanafika wanatutokea, wanawapatia kidogo na wanarudi.
Okay. Na kwa hiyo labda kutokana na matatizo yote ambayo mnakuwa mkikumbana nayo pia ni ombi gani ambayo unaweza kuwa nayo kwa wakuu viongozi kuhusiana na kazi yako hii ili kwamba uweze kupata mafanikio ndani yake?
Ndio ombi ndaweza kuwa nayo kwa kuwa viongozi ni kusema wanisaidie sisi watu za watoto watusaidie na sisi tupate kuinuka.
Wawasaidie nini?
Tusaidie pesa.
Jambo ndugu, unaitwa nani?
Jambo sana. Jina Sutama Maharazi.
Na nakukuta hapa kwenye soko la matete, soko magharibi ya Kasenga. Je, unafanya nini hapa wakati huu?
Wakati mie naenda kata saa hii matiti,
Na we pia ni mchuuzi wa matete?
naenda kata mie peke kule kwa wakati unakutana wale mapori kama ndio ba FDD bana babeba, inalipa makuta bana ba nani ba mafamie nakusanya makuta bana babea ndio bana batosha.
Na
Tuko naona kama ni shida hii.
ni kwa nini na we pia uliamua tu kuingia katika kazi hii ya kuchuruza matete?
Hii hakuna mwaye tuliona kusomesha watoto ni nguvu. Bila kufanya vile watoto watakuwa mama iboko tu.
Ina maana kwamba kazi hii inakuruhusu kameme kusomesha watoto na chakula kidogo ya watoto nyumbani.
Kidogo kidogo.
Okay. Na kutokana na vile umeshaingia katika kazi hii, ni nini kama ombi kwako ambao unaweza kuwa nayo ya kutoka kwa wakuu viongozi ili kwamba kazi yako uweze kuifanya vizuri?
Hii kazi labda saa vile msaada frank. Naweza churuza na hizi nyingine kazi. Kishapata pesa. Najua kazi mingi.